Na sisi pia mmetukumbuka wanawake, na salamu zetu tunafikisha kwa rais wetu.
Hapa. Nashukuru sana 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 kwa mkurugenzi wa DCDO kangu Hamisi Uchuro, lakini pia afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam. Tumefurahi kuwa na wewe Mbezi Juu, tunakukaribisha tena na tena katika mjini na sana wageni. Lakini pia naomba umtambue mama yangu Agnes Shekifu, mwenyekiti wangu wa kata Chama cha Mapinduzi. Huyo ni mama yangu kabisa. Lakini pia nawashukuru viongozi wote wa DCDO, mmekuwa na mchango mkubwa kwenye kata ya Mbezi Juu. Lakini pia niseme asanteni, asanteni kwa kuniamini na kunishirikisha jambo lenu. Ninafahamu zipo changamoto nyingi tumezipitia, lakini leo Mungu ametusaidia tumeweza kufika tamati ya jambo letu. Na DCDO wao walikuwa na nia njema sana ya kufanya kitu kikubwa sana, lakini kwa hiki kidogo kilichofanyika leo, wadogo zangu, ninawaomba mkipokee na mfurahie. Wametuletea taulo hizi za kike ambazo nina imani kwamba watazigawa kwa uwakilishi, kwa sababu nafahamu hata nyinyi mlioko hapa sio wote ambao mmefika mahali hapa. Kwa hiyo zitagawiwa kwa uwakilishi na mtaenda kugawiwa wote. Ninawashukuru kipekee kabisa viongozi ambao nimeambatana nao kutoka ofisi yangu ya kata, lakini pia nawashukuru wadogo zangu ambao wamekuja kunisaidia, kina Rozi na wengine wote. Asanteni sana security kwa huduma yenu ambayo mmeileta. Asanteni kwa kuwapa watoto wangu sabuni, lakini wako wengine wamefika na mimi muwape sabuni za kutumia. Nawashukuru sana sana sana. Mmekuwa na mchango mkubwa kwenye kata yangu ya Mbezi Juu, nami naendelea kuwashukuru. Lakini tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuendelea kusaidia watoto wote, lakini watoto hasa wa kike kwa upande wa taulo za kike. Lakini ukiangalia tunaelekea katika mwezi huu wa siku ya mtoto wa Afrika. Siku ya mtoto wa Afrika ni siku ambayo tunaiadhimisha kwa kupinga ukatili kwa watoto. Kwa hiyo tunaomba sana sana wale walezi wanaolea watoto, wale wazazi wanaozaa watoto, tuangalie watoto wetu, tuwalee vile ambavyo inapaswa, ili watoto wetu nao waje kuwa mfano kwa watoto wao. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu leo hii tuko hapa kwa sababu ya jambo hili la hedhi ambayo ndio chachu ya kupata watoto wengine. Kwa hiyo tunawaomba leo wadogo zangu na nyinyi mkaangalie, mkajiheshimu, msisikilize maneno ambayo yanaweza kuwaharibia maisha yenu. Tunahitaji mkawe mfano bora. Leo hii tutawapatia hizi taulo, tunafahamu ni chache. Nadhani tutaendelea kushirikiana na DCDO kuendelea kufanya namna ambayo tunaweza kuzipata hizi taulo na kuwasambazia mashuleni. DCDO hii ni taasisi isiyo ya serikali ambayo haina hela yoyote kutoka kwenye mkono wote, isipokuwa inategemea wadau ambao wataichangia. Na tunamshukuru sana sana afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam kwa changizo ambalo amelifanya la kutaka kutoa katoni 10, ni nyingi. Tunakushukuru sana afisa elimu. Tunakaribisha wadau wengine ambao wataweza kuchangia taulo za kike kupitia mfuko huo wa DCDO, kwa sababu DCDO wao watakuwa wanagusa watoto au mabinti wa aina zote, wanaangalia watoto ulemavu na wale ambao hawana ulemavu. Wote ni watoto wetu, na sisi tunahakikisha wote tunawalea kwa usawa. Na leo tumewakutanisha. Mimi huwa nasahau kwamba nikiona mtu ana ulemavu huwa najisahau, naona kama tuko sawa tu, isipokuwa tu labda Tuwapende, na mimi niseme hawa watoto ni watoto ambao wana vipaji maalum. Unajua Mungu hakunyimi vitu vyote, unaweza ukakosa hiki ukapata hiki. Kwa hiyo tunatamani sema tu siku yetu ya leo imechelewa kuanza, lakini tumepata vitu vingi sana hapa kutoka kwa watoto. Mimi na Lisiona leo tutaamua siku moja tutaandaa hata bonanza, tutawachanganya tena ili tupate vipaji vya watoto hawa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, napenda kutoa shukrani au niseme kwamba pongezi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatusaidia sisi hasa upande wa elimu. Ametusaidia tumepata madarasa mengi sana hata ya Mbezi Juu, lakini pia ametusaidia tumepata madawati na vitendea kazi kwa ajili ya walimu na wanafunzi. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama, na tuna imani na wewe kubwa mno. Tunaendelea kupambana na kuwasaidia watoto wa kike kama wewe unavyotaka sisi tufanye, watu wa chini yako. Tutakuwakilisha vizuri na tunaendelea kuwakilisha vizuri. Baada ya kusema haya, mimi naomba kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wote na wadogo zangu wote, wanafunzi oye! Mama Samia oye! Afisa elimu mkoa oye! Kaka yetu Hamisi oye! Asanteni sana, nawashukuru sana.
Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Watoto mmesikia mengi. Naamini Mheshimiwa Diwani amezungumza kwa hisia kali. Lakini kama mwanzo tulivyosema kwamba kuna vipaji mbalimbali. Kwa sababu ya vipaji mbalimbali, Mheshimiwa